Tumefika hapa shule ya msingi Miembeni Vingunguti, kama vile nilivyosema, nimeweka ahadi. Nimeweka ahadi ya kuleta mabegi na uniform kwa wanafunzi. Karibuni watoto wangu, karibuni, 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 karibuni. Hamjambo? Hamjambo? Twendeni, twendeni, twendeni. Twendeni. Pole pole, pole pole. Tulieni hapa, njoni huko wote.
Mambo sasa, tutulie. Leo tumepata wageni, tumepata ugeni mkubwa shuleni kwetu, wamekuja kwa ajili yetu. Tuna Mheshimiwa Meya Bwana Kumbilamoto yupo hapa leo. Mnamjua Bwana Mwijaku? Mnamjua eh? Sasa hawa ni wageni wetu leo, wamekuja na jambo, kwa hiyo tukae tusikilize.
Miembeni safi! Miembeni oye! Mama Samia safi! Mnamjua eh? Ni nani? Rais au sio? Aya, asanteni sana. Mheshimiwa ndugu yangu Mwijaku pamoja na mwalimu mkuu na wadau wetu wa maendeleo, wakurugenzi wa Pangani pamoja na waandishi wa habari, habari za mchana.
Ndio. Salama salama kabisa.
Kwa niaba ya halmashauri ya jiji letu la Dar es Salaam, lakini vile vile na wananchi wa Vingunguti, mimi kwanza nichukue fursa hii ya kukushukuru sana ndugu yangu Mwijaku ulipokuja ofisini kwa kuniletea habari njema ya namna kampuni yetu ya Pangani, ambapo wewe kama balozi wao kwa kushirikiana kwa pamoja mmehakikisha kusaidia wale watoto ambao wenye uhitaji maalum ya uniform. Na hivi sasa kama ilivyo Mheshimiwa Rais, Rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan amewekeza katika masuala ya elimu. Bimaana elimu bure inaanzia chekechea, darasa la kwanza, form 4 hadi form 6. Maanake mzazi halipi fedha. Maanake basi mzazi kinachomgharimu yeye ni madaftari, uniform na viatu. Sasa nilivyosikia habari njema kwamba unakuja walau kutoa mchango wenu kwenye jamii kumuunga mkono rais wetu mpendwa, kwa kweli mimi nimefarajika kwa niaba ya wananchi wa Vingunguti, lakini kwa niaba ya serikali nzima, kwa sababu msaada mtakaotoa leo hii bimaana mtampunguzia mzigo yule mzazi wa kawaida. Lakini vile vile hata Mheshimiwa Rais naye atafarajika, kumbe juhudi ambazo anazozifanya za kuhakikisha watoto wanapata elimu, maana yake kuna wadau kama nyinyi ambao mnaweza kusupport. Kwa kipekee kakangu Mwijaku, mimi nikushukuru sana na nikupongeze sana kwa kazi kubwa ambayo unaifanya.
Nashukuru sana.
Tunaona kwenye mitandao namna unavyopambana kuhakikisha unaitumikia jamii yako, lakini vile vile unawasaidia serikali, lakini unamsaidia rais wetu kipenzi mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Nashukuru sana.
Shule hii ya Miembeni katika kata Vingunguti ndio iliongoza kwa kufaulisha watoto wengi. Kwa hiyo watoto ambao waliofeli hapa katika zaidi ya 200 na waliofeli ni watoto 7 tu. Na wale 7 ni wale ambao hawaji shuleni. Lakini wale ambao walikuja shuleni hapa wote wamefaulu. Kwa hiyo nipongeze kamati pamoja na mwalimu mkuu na wazazi, kwa kweli shule iko vizuri sana. Lakini watoto wanaingia sekondari tumepokea takribani bilioni 6 na milioni 200. Rais Samia ametupatia fedha hizi na tumejenga madarasa 310. Na hivi ninavyoongea na wewe hakuna watoto kusema labda wanaingia asubuhi na mchana. Watoto wote wanaingia asubuhi na wanatoka mchana na kazi inaendelea. Kwa hiyo kitendo hichi mtakachokifanya leo tunawashukuruni sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana na nikukaribishe sasa uongee na wanafunzi wa shule ya Miembeni hapa Vingunguti. Asante sana.
Asante sana. Miembeni oye! Miembeni oye! Mheshimiwa Kumbilamoto, kwanza nimefarijika kufika kwenye shule hii ya Miembeni Primary School. Nia na mazumuni, mimi si tajiri, ila nimebarikiwa kuungana na makampuni mengi kama balozi wao. Miongoni mwa makampuni ambayo nafanya nayo kazi ni kampuni ya Pangani Water, ambao ni wazalishaji wa juisi, lakini pia wazalishaji wa maji ya Pangani ya kunywa. Na leo nimeambatana na mkurugenzi wa Pangani Water, Bosi Munawar yuko pembeni hapo, lakini pia na jopo la meneja huyu hapa nyuma, na pia msaidizi wa mkurugenzi yupo kushoto kwangu. Hawa wote wameniunga mkono baada ya mimi kuwapelekea hilo wazo, wakasema hapana, Mwijaku, kama umeamua kuingia mtaani, umeamua kwenda chini kwa watoto, sisi tuko tayari kukusapoti na kukuunga mkono.
Leo nimekuja hapa shule ya Miembeni, Mheshimiwa Mwalimu Mkuu na wanafunzi pamoja na Mheshimiwa Mstahiki Meya pamoja na mkurugenzi wa Pangani Water, nimeleta uniform na mabegi kwa sababu ya wanafunzi wenye mahitaji hayo. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesema, amewaagiza viongozi wote wa kata mpaka wilaya, hasibaki mwanafunzi nyumbani hata kama hana uniform, basi aende shule akasome hivyo hivyo. Nilivyoona jitihada hizi za mwanamama rais wetu kipenzi chetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, nikasema hapana, wacha na mimi nimuunge mkono kwa nguvu nilokuwa nayo kama hii ya kuwa maarufu, basi nirudishe kwa jamii. Ndio maana leo nimekuja hapa na mabegi. Musa, unaweza kunisaidia kushika hizi? Nimekuja na mabegi pamoja na uniform kwa sababu ya wanafunzi. Naomba mwalimu mkuu kwanza usogee hapa, tolee mabegi kama 10. Mheshimiwa Kumbi la Moto, haya mabegi yapo takriban 100 na nipe na uniform. Mabegi yapo takriban 100 na uniform takriban 100. Najua wanafunzi wapo wengi, lakini nimeanza na wanafunzi wachache ili baadaye niwashawishi na wenzangu waweze kuja kwenye hili tukio, kwa sababu kutoa ni moyo. Kuna makampuni mengi sana, sio yote yanatoa. Kutoa ni moyo, si utajiri. Kwa hiyo ishara hii nataka niwakabidhi wanafunzi hapa hapa, na Mheshimiwa Mwalimu Mkuu atanipa utaratibu wa kuweza kuwapa wanafunzi. Mimi nawapa direct wanafunzi, hatusemi tusubiri sijui ziende zikaekwe ofisini, hapana. Mimi utaratibu wangu tunamkabidhi moja kwa moja mwanafunzi husika, ili kama begi alitumie hapa, avae hapa, uniform aende nayo nyumbani iwe ya kwake. Hii ni ishara ya kukabidhi upendo kwangu. Kabla sijaita walimu, nimekukabidhi wewe Mheshimiwa Kumbi la Moto kama mwakilishi wa huku wa eneo hili ambalo linakuwa kila siku. Kwa hiyo nimekukabidhi wewe, mkabidhi mwalimu mkuu, kisha nianze mwalimu mkuu aniletee wanafunzi, nianze kuwakabidhi hapa mmoja mmoja. Nimepata picha? Makofi kwetu.